Tabu. Tabu we. Omba mara moja.
Abeka.
Nakuwa kama nakusumbua. Sasa wakati unatoka hapa niona ile sketi yake imechanika. Alafu sasa kwa nini uniambii? Lakini nikaona sio vema nikaenda kununulia mpya. Yeah.
Asante kaka.
Haya. Haya na wewe. Nenda dada yako ndani.
Ah, Black.
Niambie.
Safi. Shikamoo.
Marhaba, niambie.
Safi, umeshindaje?
Haya.
Sasa nimefika. Safi.
Kaniletea maji ya kunywa ndani.
Kaka, mwenzio hata kupumzika hamna.
Ndugu wangu matatizo. Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa baraka sana huu. Naona mvua zimewahi kunyesha. Na tutapata mazao mengi sana.
Ni kweli kaka Shabani, naamini pia tutakapouza mazao yetu hela itatusaidia kumlipia mdogo wetu Tabu shuleni. Kaka, namuona Tabu anarudi.
Oh, wow. Karibu.
Tabu, sijazoea kukuona ukiwa uko kwenye hali kama hii. Vipi?
Hebu tuone karatasi hiyo, shika mkononi mwako.
Simpe.
Tabu. Wewe ndio kufanya ujinga kama huu? Tabu, wewe ni wa kupata sifuri. Tuna kwenye somo muhimu kama hili.
Kaka.
Tabu.
Kaka.
Na nini?
Kumbuka ni mdogo wetu lakini.
Ah, ina maana ndio nawe mtetea.
Hamna, sina maana hiyo lakini.
Sisi tunahangaika afanye vizuri, amefanya vibaya, ina maana wewe ndio unayemtetea. Na maana na wewe jambo lenu ni moja eti. Tabu. Nakuuliza kwa mara nyingine, wewe ni wa kufanya ujinga kama huu? Yaani hata utumbo kama hapo nyumbani hapo unatetemeka tetemeka kijinga.
Kaka.
We. We. Alafu wewe naonekana mmeungana na huyu. Ujinga kama ustaki. Tunahangaika ili tumsomeshe huyu. Kwa hiyo unavyomtetea mtetea inaonekana mko pamoja. Lakini ngoja ndakunyosha.
Tabu, nimekuita hapa nikufundishe kuhusu somo la Kiswahili, maana ndio ulilofanya vibaya kwenye mtihani wako. Na mada uliofeli ni fasihi. Unajua fasihi ni nini? Hapana, haujui. Fasihi ni tawi la sanaa ambalo hutumia lugha ya mazungumzo au maandishi ili kufikisha ujumbe kwenye jamii fulani au hadhira husika. Sawa? Na fasihi imegawanyika katika makundi haya mawili ambayo ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Sawa mama? Nadhani unanielewa.
Aha, asante Hamisi, sikujua nini maana ya fasihi ndio maana nikafeli mtihani.
Okay, nitakufundisha mpaka utaelewa. Sawa.
Tabu. Ndio mnavyodanganyana. Mnavyodanganyana? Hapana nini?
Nimefundisha.
Tabu. Nakuomba uende nyumbani. Wewe usije uko usiondoke. Wewe na jambo lako. Yule pale mimi nahangaika naye. Nalima mimi. Umemweka ngoma ya kijiji.
Namfundisha.
Unamfundisha nini? Wewe na jambo lako. Utaeleza. Utaeleza. Tulia. Tulia. Nikwambie kitu kimoja. Yaani mwanafunzi usicheze naye. Unaniletea masiara. Mimi nalima. Fanya unamfundisha mdogo wangu unamleta mtoto. Una masiara na mimi. Kijiji kizima mimi wananifahamu, wananiogopa. Hapo unamchukua from nowhere unamleta mtoto, unasema unamfundisha, unamfundisha. Unamfundisha nini? Fanya utani na mimi. Sio nikawa nahangaika na wajinga kama nyinyi. Sio nikawa nahangaika na wajinga kama nyinyi. Unaleta utani. Sio nikawa nahangaika na wajinga. Njoo. Una masiara na mimi? Una masiara na mimi? Una masiara na mimi wewe? Wewe. Mimi nahangaika na mdogo wangu. Mimi nalima. Afu mpumbavu mpumbavu namleta mdogo wangu huku bondeni. Wewe. Unaleta masiara? Wa. Hemuka. Wa. Taku wewe. Ukirudia siku nyingine nitakuja kukufanya kitu kibaya mimi. Sio kutaniwa. Mimi watu wananiogopa. Afu wewe unamchezea mdogo wangu, kijinga kijinga unamleta mtoni. Mimi nahangaika nalima. Wewe. One day.
Unajua bwana, mimi kama kaka naonekana mbaya sana. Mfano Tabu. Tabu mimi nampenda. Natamani asome. Sawa. Akitoka shuleni yuko busy na mambo mengine kabisa. Sawa. Mimi ukitoka shuleni kaa ndani jisomee. Sawa. Nikisema jisomee naonekana kama huyu kaka mnyanyasaji, kaka katili. Mimi sio katili. Mimi nakupenda wewe usome ufike mbali. Maana ya maisha mbeleni na ndio tuje utusaidie sisi. Mimi nikikwambia utulia nyumbani, ah kaka, sio kama anatubana sio nini. Lakini unavyofanya mimi sipendi. Maana sometimes mimi naonekana kama katili. Okay, sasa nimeongea mengi. Wakunielewa amenielewa. Acha mimi niende kwanza. Unajua wewe somo la fasihi. Fasihi ni vitu vidogo sana. Fasihi, mimi mtaalamu wa fasihi. Sawa? Nimeamua nianze kufundisha mimi mwenyewe. Huwezi ukawa unaenda kule mtoni unafundishwa fasihi. Fasihi tunaanza sasa kwenye elimu. Fasihi unachukua ile F, maana yake fasihi, unaishusha hapa chini. Sawa? Unachora dash dash. Sawa? Unachukua hii maana unaoanisha fisi. Si unamjua ile fisi ana miguu mirefu usiku. Unajaza hapa fisi. Sawa? Unakuja hapo kwenye fasihi hiyo hiyo. Unakuta hapa kwambia jibia maswali matano kwenye fasihi. Unanielewa mdogo wangu? Unanielewa vizuri lakini? Utanielewa tu. Unakuja hapo kwenye F hiyo hiyo, unakuja unachora kadeshi kingine hapo. Sawa? Unaandika Swahili. Sawa? Hapo mwalimu lazima akupe tiki. Sawa? Sawa, unanielewa vizuri? Utanielewa tu. Wewe niingia ndani, shika kwanza, nikachukue maji. Ina maana ameondoka, maana kama sieleweki. Maana sieleweki nini?
Tabu, kaka yako alinichapa siku ile.
Pole, umeogopi kaka lakini sasa.
Mimi kaka yako simuogopi, ila ninachotaka tu wewe ufanikiwe. Umeona, leo nakufundisha maana ya fasihi simulizi na fasihi andishi, maana zake. Fasihi simulizi hii ni sanaa ambayo hutumia lugha ya mazungumzo ya mdomo ili kufikisha ujumbe kwenye hadhira husika. Sawa? Alafu fasihi andishi hii ni sanaa ambayo hutumia njia ya maandishi ili kufikisha ujumbe kwenye hadhira husika. Kwa mfano, kusoma vitabu vya historia. Alafu kwa mfano, babu zetu wa zamani walikuwa wanaandika kwenye mawe. Umeona? Sasa ile ukisoma kwenye mawe, ule ndo ujumbe wenyewe ambao fasihi andishi, kwa sababu ule ujumbe, kupata ujumbe ndo fasihi andishi. Sawa? Sasa unanielewa. Naona muda umeenda.
Muda umeenda kweli.
Turudi. Shika.
Asante.
Ndio. Ah, peni. Haya, twende bwana.
Shida gani? Safi. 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 Chukua kiti. Chukua kiti ukae. Tabu. Yaani umefanya vizuri sana. Wakati nafoka, oh, kaka nafoka, lakini mimi nilikuwa nakazania ufanye vizuri. Sawa Tabu? Ila hongera sana. Hongera. Yaani umenifurahisha.
Asante.
Umenifurahisha. Unajua mimi wakati nahangaika na wewe watu wanasema somesha mtoto wa kike. Sawa? Lakini mimi najua nikishamsomesha mtoto wa kike hata akija kuolewa hata nikumbuka. Sawa? Tofauti sisi wa kiume wakishatusomesha ndio tunasahau na mama zetu. Hongera sana. Yaani hapa Tabu utanifanya mimi niongeze juhudi ya kufanya kazi, lazima nikusomeshe. Sawa mdogo wangu? Ngoja kwanza niingie. Sasa mdogo wangu matatizo.
Naam kaka.
Kama unavyojua mdogo wetu amefaulu.
Naam.
Na shule ambayo nimeona itakuwa bora ilikuwa Ifakara Morogoro.
Sawa.
Na vile akashukia Morogoro mjini, katisha Matombo Ifakara. Ni mjini kwa sasa kapotea. Nimeamua nimpeleke.
Fresh.
Sawa?
Sawa.
Na wewe angalia mazingira ya nyumbani.
Haina shida.
Sio natoka na wewe unatoka.
Hamna, haiwezekani. Kanikuta.
Sawa.
Fike salama.
Sawa.
Ah.
Hamisi. Unawasana mimi?
Hapo umezoea. Umezoea. Umezoea huyo. Kaka.
Kaka.
Kaka. Kaka.
Kaka.
Kaka.
Amka basi.
Kaka.
Mjomba sema basi.
Kaka. Kaka. Kuna nini?
Hamisi.
Naenda huku.
Wapi bro?
Kuna watu wamepita hapa.
Tabu, una tatizo gani? Mbona sijakuzoea?
Pause, pause, pause.
Haujui. Fasihi. Fasihi ni
Shania, mwangalie mwenzio kwa mapozi zaidi. Alafu mnasogeleana kama vile mnataka kunanili kupigana busu, alafu namkumbatia.
Maki wewe Tabu sio wa kwenda kufundishwa fasihi. Alafu mtoni kafasihi. Kafasihi.
Mwenye.